Waganga na wengine wote. Hata mimi ni mtaalamu, namwakilisha Engineer Anton ambaye vile vile ni mtaalamu. Yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi. Alikuwa amealikwa, basi akaniambia, Alten Ntulo, wewe nenda. Na mimi sikuwa na jinsi, nikakuta nikimbia haraka nije nimwakilishe. Tulikuwa naye mwaka jana kwenye mahafali hii. Niwapongeze jumuiya nzima. Moja ya kitu ambacho alikiacha, alituombea tufute sifuri. Tumefuta sifuri. Hongereni sana. Waheshimiwa taasisi za dini, viongozi wetu wa kiroho wa madhehebu yote, dini zote, kwanza niwape hongera na nyinyi. Kuna taasisi imeongezeka katika kata yetu, taasisi zetu zinakuwa. Baba Paroko, karibu sana kata ya Ipepo. Tumepata parokia, ni taasisi mojawapo ambayo itachangia pamoja na sisi katika kusukuma maendeleo ya kata yetu. Baba Paroko, nimekuwa nikikutembelea pale Sunje ukiwa na Father Kepa Skepa. Sasa nitakuwa nakutembelea pale Maliwa. Asante sana. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo iko huku, sifuri haipo. Maana yake ni nini? Raha tunayopata sisi ambao tunaishi nje ya Ipepo, tunapoanza kuangalia shule za kupeleka watoto wetu, hata Ipepo imeanza kuwa kipaumbele. Wananchi wa Ipepo, jipongezeni, jipongezeni, jipongezeni. Na haya ndio maono ya wazee wetu, pilika pilika zote za wazee wetu. Mimi nikiwa kijana kabisa, kulikuwa na mwenyekiti wa vijana pale Maliwa, Msabanguli, na wengine wote. Hongereni sana. Najua kila kijiji kina watu wa aina hiyo. Hongereni sana. Wadau mbalimbali, Mr. Edwin, najua kila siku napata urithi. Mzee Makete ndoto yake ni kwamba sisi watoto wao tunakuwa pamoja katika kusukuma gurudumu la maendeleo katika kata yetu. Huwa kila siku, mimi kuna siku nimeongea naye masaa 4, akiongezeka na mzee wangu mchungaji Ntulo ambaye ni rafiki yake. Yote wanaoongea utakuta ni msukumo namna gani tunaweza tukatoka kuhakikisha kata yetu inasonga mbele. Mungu awabariki wale wazee, na sisi vijana tujaribu kuwarithi yale maono yao. Unipelekee salamu wale basi, wale wa mtandaoni kawape hizi salamu zao kwamba tumefika Ipepo. Ipepo yenyewe ndio hii, umati ndio huu, ukumbi umeanza kuwa mdogo, ukumbi umeanza kuwa mdogo, na haya ni matokeo ya kukua kwa shule yetu. Tuendelee kukaza buti. Hii ni habari njema. Sisi pale Njombe tulikuwa tunaongezea wanafunzi kila siku, kila siku wanafunzi wanaongezeka. Siku nyingine tukakuta pembeni pembeni yetu wanaleta chuo kikuu. Tuendelee kukaza buti, pengine ipo siku serikali yetu hapa itatuletea kidato cha tano. Waheshimiwa wazazi, hongereni. Mwenyekiti wa chakula Bwana Ayubu, nimesikia anaitwa Ayubu, hongera. Watoto tunawaona wamependeza, wamenawiri. Tunajua ni kazi yenu wazazi kuhakikisha hawa watoto wanakuwa na afya bora. Afya ya mwili ni mchango katika afya ya akili. Hongereni sana. Najua yupo mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Bwana Ayubu, na Bwana Ayubu tumewahi kuwasiliana mara nyingi wakati tunajenga lile darasa pale juu.
Hongereni sana. Habari ndio hii. Kazi yako ni kukaza buti. Asanteni sana. Waheshimiwa wananchi wote, basi habari ndio hii. Sisi kazi yetu ni kujipongeza. Tunapofanya vizuri tunavutia wageni wetu kurudi, lakini vile vile tunavutia ndugu zetu kurudi. Wanafunzi mpo? Najua kwa sehemu kubwa mimi mnanifahamu. Kasoro form 1 ndio hatujaonana. Form 1 oye!
Walete.
Basi najua tulianza pamoja na nyie, tumekuwa tukipeana zawadi mbalimbali. Wale walioongoza, waliopata division 1 tulikuwa tukitoa zawadi. Hapa katikati tulinuna kidogo, lakini mkiendelea kupiga zile division 1 wembe utakuwa ule ule. Wahitimu mpo? Basi hata mimi nilikuwa mhitimu wa mwaka huu. Mmesema wewe. Wakati nakuwa nikiwa katika umri ule wa kidato cha tatu mwaka 1996, moja ya ndoto yangu ilikuwa kumaliza madarasa yote. Sio kumaliza elimu, kumaliza madarasa yote. Namshukuru Mungu, ndoto hiyo imetimia mwaka huu. Nimehitimu mwaka huu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Rais wetu Dr. Jakaya Kikwete alifanya mambo yake. Alitunukia PhD ya mazingira, sayansi ya mazingira. Wazazi wangu walifika, Mchungaji Esau Ntulo alifika, mama yangu alifika ili kushuhudia ninavyotunukiwa shahada ya PhD ambayo ni ya sayansi ya mazingira. Nilifanyiwa sherehe. Rais Dr. Jakaya Kikwete aliniongezea jina la pili. Alisema sasa hivi wewe huitwi Alten Ntulo, unaitwa Dr. Alten Ntulo. Engineer Anthony amefurahi sana. Walimu mwaka jana wakati anawaambia tufute ile sifuri, alisema atatoa zawadi, lakini mwaka huu pilika pilika ziko nyingi balaa, ametingwa balaa. Lakini akasema niende na kianzio, angalau mnapofanya vikao vya tathmini muwe na soda. Amenipa 300,000 kesho. Amesema tukawape wale walimu. Ipo kwenye simu, mtanipa utaratibu wa kuwakabidhi. Lakini wapo ambao wanaendelea kutuunga mkono. Mkuu wa shule, kupitia kwako Meja ametuletea 100,000.
Makofi na vigelegele tena.
Naamini wapo wadau mbalimbali ambao watatuunga mkono. Sehemu ya pili katika risala yenu mmezungumza habari za vitabu, lakini kwa bahati mbaya, Mheshimiwa mkuu wa shule, hamjachanganua ni vitabu gani. Mmesema ni vitabu vya sanaa, lakini hamjachanganua kitabu gani kina upungufu gani. Basi mkikamilisha hilo mtukabidhi. Naamini wapo wadau mbalimbali wenzetu. Mkuu wa shule alikuwepo pale Lupila mwaka juzi, waliomba vitabu, kila kitabu alichokiomba walipewa. Basi tuchanganulieni hivyo vitabu ili tunapoondoka hapa Tuondoke tukiwa na idadi ya vitabu kamili, ili kama tunaenda kwenye manunuzi basi tujue tunanunua kitabu gani